Hawa ni wadhamini wetu ambao wanasababisha sisi tuweze kujidai kwenye runinga yako, tuweze kujidai kupitia simu yako, tuweze kujidai kwenye kompyuta yako, yaani mambo yanakwenda kimpango huo hapo. Lakini kama wewe unataka kutangaza nasi, hujachelewa. Tupigie simu ili tuweze kuinua biashara yako kutoka sifuri mpaka ina peak kabisa, na utaona faida kubwa sana ya kuingia kwenye matangazo, tena kwenye kipindi cha Flora Show. Leo nina mgeni wangu mkubwa sana ndani ya studio zetu za Flora Show. Mgeni huyu ametembelea Mwanza na nimepata fursa ya kuongea naye mawili matatu, hususan swala la unene ambalo limekuwa likitutesa sana, hasa sisi kina mama, lakini zaidi pia masuala mengine ya afya kwa ujumla. Nimekuwa nikiongea na Juliana hizo siku za nyuma, lakini leo niko na baba lao. Okay, karibu sana.
Okay, kwa majina naitwa William Dominic Mbezi, natokea Dar es Salaam, lakini sasa hivi niko Mwanza na nipo kwa ajili ya shughuli za masuala ya kiafya. Mimi ni mshauri wa kiafya hususan katika magonjwa ambayo sio ya kimaambukizi pamoja na masuala mazima ya uzito kama moja ya sababu ya magonjwa hayo, kama kiashiria cha magonjwa hayo.
Okay. Oh.
Na ndio maana watu wengi ambao wana uzito mkubwa huwa ni rahisi sana kupata magonjwa kama ya sukari na pressure.
Ah. Wakiwa wanapokuwa na uzito mkubwa.
Yeah, yani hiyo ni kiashiria cha magonjwa hayo.
Na hebu nikuulize kabla tujakwenda huku kwa watu wenye sukari, pressure, uzito uliozidi. Wewe ulikuwa na kilo ngapi na sasa una kilo ngapi?
Mimi nilikuwa naenda kilo mpaka 95 mpaka 100, lakini kupitia program ambazo nafanya na ambazo pia nitazielezea kwa upana wake, nimekuwa nikipunguza uzito. Yeah.
Okay, na sasa una kilo ngapi?
Sasa hivi na 84, 85.
Du, ambazo ni sawa sana kwa mwanaume yoyote.
Okay.
Aha, hebu nikuulize, umegusia kidogo kuhusiana na sukari, pressure na uzito unaozidi sana una madhara. Hebu labda mtu mwenye sukari inasababishwa na uzito au mtu mwenye pressure pia anapata kutokana na uzito?
Ya, kawaida mwanadamu anaugua katika sababu mbili tofauti. Yako magonjwa ambayo ni matokeo ya maambukizi ya wadudu, inaweza kuwa plasmodia, inaweza kuwa bakteria. Lakini yako magonjwa ambayo sio ya kimaambukizi, yenyewe huwa yanasababishwa na mabadiliko ya mifumo ya mwili. Sasa hayo magonjwa ambayo sio ya kimaambukizi huwa yanapelekea hayo magonjwa, amini huwa yanatokana na sababu kama ongezeko la uzito, maumivu ya viungo, maumivu ya kichwa na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia mwili ambao umehifadhi mafuta ni rahisi sana kupata magonjwa kama ya moyo, kwa sababu mafuta yale yanaziba mishipa ya damu, yanavuruga mfumo wa mtiririko wa damu na hatimaye mtu anapata matatizo kama ya pressure. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uzito mkubwa na magonjwa ambayo si ya maambukizi.
Okay.
Sio tu pressure na sukari, yako mengi.
Na wakati naongea na wewe kabla tujaanza kuongea kwenye kamera, kuna kitu umeniambia. Sasa nikabaki najiuliza. Sasa kama nguo imenipwaya na yani imekuwa kubwa na ilikuwa huko nyuma ilikuwa inanishika, ni siwezi kusema nimepungua. Kwa nini nisiwe kwamba nimepungua?
Okay, kipimo halisi cha kujua kama umepungua au umeongezeka tunaita ile BMI, Body Mass Index, ambayo kila urefu wa mwanadamu una uzito wake. Kwa hiyo kwa kupitia kipimo hicho pekee ndio unaweza ukajua umepungua au hujapungua. Ila kama nguo zinakubana au zinakupwaya, wakati mwingine sio tafsiri halisi ya kupungua.
Ya kupungua.
Yeah, sio kupungua.
Okay. Da, kwa kweli ninakufurahia sana. Natamani uongee na wale watu ambao wamekata tamaa, hususan watu ambao wana magonjwa kama saratani ambayo wengi wanakuwa na vidonda, vile vidonda vinavyokuwa vimezidi, kwa sababu hata mimi nina kaka yangu ambaye ameandikiwa kukatwa mguu, lakini tumekataa kabisa. Baada ya mimi kukutana na Juliana, nikaongea sana na Juliana na nikawa nimeanza kupata tiba kupitia hizi tiba ambazo nyinyi mnazitoa. Kwa hiyo nikaona sasa hamna haja ya tena yeye kwenda kukatwa mguu. Sasa nataka uongee na wale wote ambao wana hizo pressure, wana sukari, lakini zaidi wenye tatizo la saratani, haswa wenye vidonda.
Okay, sasa magonjwa ambayo sio ya kimaambukizi huwa hayaingii mara moja. Mtu ambaye ana kisukari leo si kwamba jana alikuwa mzima. Ni zaidi ya miaka 3 mpaka 5 nyuma shida ilianza. Mtu ambaye ana kansa leo si kwamba jana alikuwa mzima. Ni muda mrefu. Kwa hiyo tunasema style ya maisha, kwa sababu sababu kubwa ya magonjwa haya ambayo si ya maambukizi ni lifestyle. Inamaanisha kwamba unachokula na unachokunywa. Kwa hiyo hiyo inapelekea mabadiliko ya mifumo mbalimbali ya mwili. Kwa mfano, Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula tumboni usipokuwa sawasawa unapelekea mwili kuingiza kemikali sumu kwenye damu. Ndio maana tunasema ni vyema au inatakiwa mwanadamu walau apate choo walau hata mara mbili kwa siku kama jana alikula. Sasa unakuta mtu anakaa siku 3 hivi, unafikiri uchafu umeenda wapi kama hujatoka? Kwa hiyo hii inapelekea mwili kuingiza sumu kwenye damu, na ndio hapo ambapo complication nyingi zinatokea.
Na ndio maana ni tunasikia kwamba saratani ya utumbo mpana inazidi kuja kwa kasi. Nadhani hiyo sasa inasababishwa na ile kutokupata choo kwa wakati. Au ile mtu anakula chakula kingi lakini anapoenda kudetox, ana detox kitu kidogo ambacho hakifanani na kile chakula alichokula.
Okay, iko hivi. Ukiangalia historia ya magonjwa, ugonjwa ambao ulikuwa unaongoza kwa kuua watu duniani ilikuwa ni magonjwa ya moyo. Ila baada ya karne ya 21 ni karne ambayo imeleta mapinduzi makubwa sana ya teknolojia ambayo pia imebadilisha lifestyle. Leo hii ulaji wa mwanadamu umekuwa rahisi. Unaweza kukutana na pilau ambayo lina siku 5 limehifadhiwa likiwa bila kuharibika. Unaweza ukanywa maziwa ya ng'ombe ambaye ametoa mpaka lita 20 mpaka 30. Unaweza kula mayai ya kuku ambaye ametaka kutokana na vyakula ambavyo anakula. Kwa hiyo unakuta mahitaji ni makubwa, teknolojia imechukua nafasi. Leo hii kuna vyakula vingi ambavyo ni artificial. Sasa uwepo wa vyakula hivyo unapelekea uwepo wa kemikali sumu kwenye damu. Lakini pia ulaji usio sawa sawa. Mfano tunaambiwa tule vyakula hasa vya mboga mboga. Moja ya faida ya vyakula vya mboga mboga ni kusaidia mmeng'enyo wa chakula tumboni. Tunafahamu kwenye mboga kuna fiber. Kazi ya fiber ni kuondoa uchafu tumboni. Lakini ulaji wetu ukoje? Tunakuta fiber tunakula kidogo sana. Sasa hiyo inapelekea mfumo wa mmeng'enyo wa chakula tumboni kuwa na shida na hatimaye mtu kukosa choo. Na ndio maana leo hii magonjwa kama ya saratani yamekuwa ndio ya kwanza kuwaua watu duniani. Kwa hiyo ni issue tu ya mabadiliko ya kimaisha ambayo yamepelekea vitu fulani kubakia mwilini bila kutoka.
Na nikuulize, inaonekana kama sisi huku kwetu Afrika ndo tunasumbuliwa sana na maradhi ya saratani. Hii inakuwa ni kwa nini?
Ya, cha kwanza ni kubadilisha uasilia wetu. Ulaji wa mboga mboga leo imekuwa kama vile unaonekana umefuria, yaani umeishiwa. Wakati ukiangalia historia ya wazazi wetu, vizazi na vizazi, walikuwa wanaishi muda mrefu. Sababu kubwa ni ulaji. Walikuwa wanakula sana mboga za majani, vitu ambavyo havina mafuta.
Vitu ambavyo havina mafuta,
Unakuta bibi na babu wana watoto mpaka 12, lakini leo binti wa leo watoto wawili amechoka.